السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، لقد اعتنى الشرع بصلاة الجمعة عناية عظيمة، فأمر الله تعالى بالسعي لها وترك الدنيا إذا أذن المؤذن. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ويكفي أن يوم الجمعة هو خير الأيام، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. رواه مسلم. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uislamu umeipa umuhimu mkubwa swala ya Ijumaa, bali Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kwamba watu wafanye haraka kuiendea swala ya Ijumaa na kuacha mambo yao ya dunia, pale aliposema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, itakapoadhiniwa swala siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda katika utaji wa Allah kwa maana ya sala. Wadharul bay', na acheni kuuza, acheni biashara au kununua. Dhalikum khairul lakum, kwa kufanya hayo ndiyo kheri kwenu nyinyi. In kuntum ta'lamun, lau kama munalijua hilo. Ya kutosha kuona kwamba Ijumaa ni siku bora kuliko masiku mengine yote, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, khairu yawmin talat alayhi shams, Siku bora kuliko siku zote, siku ambayo imechomozewa na jua, yaumul jum'a, ni siku ya Ijumaa. Kwa nini iwe ni siku ya Ijumaa? Fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa ameumbwa nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Adam abul bashar. Wa fihi udkhila aljanna, kadhalika ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo alioingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, kadhalika siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyotolewa peponi kuletwa duniani. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljum'a, na hakitasimama kiyama isipokuwa kitasimama siku ya Ijumaa. Hili latosha kuonesha siku ya Ijumaa ni siku bora kuliko masiku mengine. Ibadallah, waradat adabun kathira fi sunnati almutahhara fima yataallaqu biyawmi aljum'a, wa min abraziha at-tabkir. Sasa zimekuja adabu mbalimbali, adabu nyingi ambazo zimekuja katika sunna, adabu zinazofungamana na siku ya Ijumaa, na miongoni mwa adabu hizo ni atabkir, ni kuwahi mapema msikitini kwa ajili ya swala ya Ijumaa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ightasala yawma aljum'ati ghusla aljanaba thumma rah faka'annama qarraba badana ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. رواه البخاري. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii aliyopokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, mtu yoyote atakayeoga siku ya Ijumaa, tena uogaji wake na lile josho lake ikawa ni uogaji sawa na mtu anayekoga janaba, kisha ile saa ya mwanzo akaenda msikitini, mtu huyu ni sawasawa amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja ngamia. Na yule ambaye atakayekwenda msikitini saa ya pili ni sawasawa na yule aliyejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja ng'ombe. Na atakayekwenda msikitini saa ya tatu ni sawasawa na yule aliyejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja kondoo mwenye mapembe. Na yule atakayekwenda msikitini saa ya nne ni sawasawa na aliyejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja kukujike. Na atakayekwenda msikitini saa ya tano ni sawasawa na yule aliyejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa sadaka ya yai. Kisha atakapotoka imamu akapanda mimbar, malaika wanaingia msikitini kwa ajili ya kusikiliza khutba. Ndugu zangu katika imani, saa iliyokusudiwa katika hadithi hii ni muda na sio saa hii ya istilah ya zama zetu kwamba lisali moja masaa mawili. Hapana, kwamba kuanzia jua linachomoza mpaka imamu anapanda mimbari, ukiuchukua huu muda ukaugawa mara tano, ndiyo muda unaokusudiwa, saa ya kwanza, saa ya pili mpaka saa ya tano. Kadhalika tunaona kwamba kwenye milango hii siku ya Ijumaa, tangu mwanzo jua linachomoza, kuna malaika wamesimama milangoni wakiorodhesha kwamba nani amekuja mapema na nani kachelewa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka saa tano zote. Baada ya imamu kupanda katika mimbari, wale malaika wanatoka milangoni, wanafunga daftari zao, wanaingia msikitini kwa ajili ya kusikiliza hutuba. Na hapo inakuwa atakayeingia baada ya hapo amepitwa na fadhila za siku ya Ijumaa. Hii yaonesha kwamba Waislamu yatakikana tuje msikitini mapema. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala Katika Qur'ani ameamrisha waja wake wema wakimbilie mambo ya kheri, bali akawasema vizuri na kuwasifia wale waumini wema ambao wamekuwa mbio kuzifata zile kheri na kuziendea kwa haraka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairat, kwamba wema Waislamu wema, waja wema walikuwa wao ni wanakwenda mbio kuziendea zile kheri. Tujitahidi kuwahi mapema msikitini, hasa siku ya Ijumaa, kutokana na fadhila na ubora wa siku hii. Wa min adabiha, kadhalika miongoni mwa adabu za Ijumaa, salatu tahiyatul masjid, ni kuswali tahiyatul masjid. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana mmoja akiitwa Sulaikun Al-Ghatfani radhiyallahu anhu aliingia msikitini Mtume sallallahu alayhi wasallam akikhutubu, kisha akakaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Sulaik, ya Sulaik, e Sulaik, qum farka rak'atayn, simama ewe Sulaik uswali rakaa mbili, watajawaz fihima, na uziswali rakaa mbili kwa kuzifupisha, usirefushe. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahadukum yawma aljum'ah wal imamu yakhtub falyarka rak'atayn waliyatajawaz fihima, atakapoingia mmoja wenu msikitini na imamu anakhutubu, basi aswali rakaa mbili na azifanye kuwa fupi. Ndugu zangu katika imani, ahlul ilmi wanasema bali akiingia muislamu msikitini na khatibu akiwa katika mimbari, hutuba inaendelea, atakiwa asimame kuswali rakaa mbili. Bali hata ikiwa muadhini anaadhini, aanze kuswali rakaa mbili na asisubiri kuitikia adhana kama baadhi yetu tunavyofanya. Unamuona mtu muadhini anaanza kuadhini, kisha akiingia anasubiri ile adhana mpaka muadhini amalize ndiyo aswali rakaa mbili. Ahlul ilmi wanasema mazingira kama haya atatakiwa aswali rakaa mbili hata kama muadhini anaadhini, kwa sababu wakati huo kusikiliza hutuba kwake ni wajibu kuliko kuitikia adhana. Wa min adabiha, kadhalika miongoni mwa adabu za Ijumaa, adamu takhatti riqab, ni mtu kutotambuka shingo za watu. Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu anasimulia, anasema jaa rajulun yawma aljum'a wan nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutub, alikuja mtu mmoja siku ya Ijumaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakhutubu, na huyu bwana kana yatakhattu riqaba an-nas, alikuwa anatambuka zile shingo za watu, amechelewa, kisha akawa anatoka swafu ya kwanza, swafu ya nyuma, anakwenda swafu inayofuata akitafuta nafasi. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ijlis, kaa chini. Faqad adhaita, kwa hakika umeshawaudhi watu kwa kule kutambuka shingo zao. Waqad anaita, na umekuja kwa kuchelewa, kaa chini. Haifai ndugu zangu katika imani, bali ni haramu kufanya kitendo hicho, na ahlul ilmi wakasema ni haramu moja kwa moja, isipokuwa katika hali maalum. Mathalan, ikawa kuna swafu ya kwanza au ya pili au swafu yoyote, kuna nafasi ambayo mtu anaweza akatambuka zile shingo za watu na akafika anakaa bila kuwabughudhi watu, hii itakuwa inafaa yeye kutambuka zile shingo za watu. Kadhalika khatib, kwamba mahala anapoingia khatib ni lazima atatambuka shingo za watu, hii lafaa. Lakini kwenye mazingira asiyokuwa haya, unapoingia msikitini ukiwa umechelewa, Ulipofikia kaa hapo hapo muda wa kuwa unasikiliza khutba. Usije kuwa ni katika wale ambao tunakuja msikitini siku ya Ijumaa na ukamaliza kuswali salatul Jumaa ukaondoka ukiwa zile fadhila za Ijumaa umezikosa, hali ya kuwa ukidhani kwamba wewe Ijumaa yako umeipata. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, wa min adabil jum'a, kadhalika miongoni mwa adabu za Ijumaa, al-insatu li khutbati al-imam wa adam al-kalam, ni kunyamaza kuisikiliza khutba ya imam na kuto kuzungumza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha qulta li sahibika yawma al-jum'a ansit wal imamu yakhtub faqad laghawta. Idha qulta li sahibika yawma al-jum'a, ukisema kumwambia jamaa yako wa karibu ansit, nyamaza, kaa kimya. Labda kuna jambo umemuona analifanya, kumwambia nyamaza, au anazungumza, kaa kimya. Wal imamu yakhutubu, na imamu anahutubu kama hivi, faqad laghauta, umefanya mchezo katika Ijumaa. Ahlul ilmi wakati wanafasiri hadithi hii wanasema, katika hadithi hii utaona kukataza anayezungumza siku ya Ijumaa ni katika mambo ya kheri, bali ni ibada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza wewe kufanya ibada hii ya kumkataza mwenzako asizungumze, unakuwa umefanya mchezo. Wanasema achilia mbali katika ibada nyingine, mfano kutoa salamu. Haifai mtu akaingia msikitini akasalimia watu, na wapo baadhi unamuona anaingia anawapa na watu mkono kabisa. Kadhalika kuitikia salamu, kadhalika wakaenda mbali katika isiyofaa, ni hata kutumia zile tasbih au zile musabbah, ikawa mtu anasikiliza hutuba huku anabonyeza vile vidude vya kufanyia tasbih, yani asikiliza hutuba na yeye anasema subhanallah subhanallah. Au mtu mwingine ana simu yake ameifanya au amefanya nusu saa hii ya hutuba ni mapumziko yake yeye ya kuchezea simu yake. Au mwingine akawa kuna kitu kinamshughulisha. Basi tambueni ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelikataza, bali si katika adabu za Ijumaa. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman massa alhasa faqad lagha, na yoyote ambaye atakayechukua kile kijiwe, atakayechezea kijiwe. Wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa misikiti haina mabusati kama hii, kunakuwa na vichangarawe vile, vikokoto vile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuchezea kokoto amefanya upuuzi, na aliyefanya upuuzi maana yake amepoteza zile fadhila za siku ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, tuyashike haya. Wapo ambao hawajui fadhila na nafasi za Ijumaa, maskini, na hawa ni wale ambao wako mbali na durusi, wako mbali na masomo yanayosomeshwa baada al-magharibi katika misikiti ya kisunna, ikawa ibada watu wanafanya kwa mazoea. Bali Uislamu unatutaka tujadidi zile imani zetu, tujadidi ibada zetu, tuzifanye ibada kuwa ni mpya, na tusifanye ibada kwa mazoea, kwa sababu umezaliwa katika Uislamu, kwa sababu wewe ni Muislamu unakwenda msikitini. Angalia, isiwe kwenda kwako msikitini ni unakwenda tu watu wakuone, lakini huondoki na chochote katika zile fadhila ambazo zimewekwa katika swala ya Aljumaa. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao wanaosikiliza maneno kisha kufuatisha yaliyokuwa mazuri. Hadha sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.